Kuweka ma MC kwenye sherehe ni mambo ya utoto na ni kukosa akili, eh? Yaani eti mtu mnaandaa sherehe yenu, mnakuwa mna bajeti, mnalipa MC bei mabei makubwa ma MC. Kazi ya MC anakuja pale kufanya nini? Yaani eti kuintroduce tu. Sasa wanakuja sasa ni wazazi wa bwana harusi, makofi na vigelegele tafadhali. Hiyo mnashindwa kufanya nini? Kuintroduce watu mnashindwa kufanya, mnakuwa kama watoto wadogo mpaka mwite mtu aje awaongoze watoto wadogo. Mnashindwa kufanya nini? Eh? Eti sasa wanaotaka kwenda kula chakula sasa, wageni walikwa, wanaofuata sasa kwenda kula chakula, tutaanza na maharusi. Kweli ni harusi ya mtu kweli, tusijue kwamba tunaanza na maharusi. Kuna harusi ya mtu ameenda mtu ambaye atakayeanza kula ni ba mdogo. Kuna harusi mashangazi wakaanza kula, wanaanza maharusi. Tumesoma shule la kwanza mpaka la saba, hatujai kuwa na MC aseme labda sasa wageni walikwa, sasa yanayofuata sasa ni kipindi cha hisabati. No, ni kengele. Na mimi nashauri harusi kuwe na filimbi. Na wewe kama bwana harusi na bibi harusi mkitaka kuwa na harusi nzuri, nunueni filimbi. Inapigwa tu pi, wanaingia wazazi wa bwana harusi, pi, wanaingia wazazi wa bibi harusi, pi, chakula. Hii ni harusi inaisha haraka haraka, mtu lisali 1:30 watu mmeenda kulala.